Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne ya tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2024, juma la 29 la mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili, Papa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 12 hadi aya ya 22. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi aya ya 38. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi aya ya 38. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Injili ya leo inatualika kujitayarisha kumpokea Kristo. Ni ukweli usiopingika kwamba kusudi upokee kitu chema kunahitaji matayarisho mema. Kama vile mkulima atayarishavyo vyema shamba lake akitaraji kupata mavuno mengi na bora. Yesu anatuhimiza tuwe tayari kwa ujio wake wa pili. Ujio wake haujulikani na tena hauna taarifa. Na ndiyo maana katika Injili anahimiza kuwa viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Yaani tuwe tayari kama wanajeshi wasiojua vita lini itakuja. Matayarisho haya yanahitaji uaminifu, matumaini, uvumilivu na ustahimilivu, kama mtumwa mwema na mvumilivu awezaye kukesha akimsubiri bwana wake. Yesu anasema watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Katika ulimwengu tuishio sasa, watu wengi tunashindwa kufikia malengo yetu au matarajio yetu kwa kukosa uaminifu na uvumilivu. Hivyo watu wengi wanavunja ndoa zao, mahusiano, kupoteza kazi na kupoteza mali zao kwa kukosa uaminifu. Kwani uaminifu ni sifa ya ndani na tunu ya moyo na pia dawa ya migogoro. Uaminifu unaendana na kuwa na hofu ya Mungu. Maisha ya Mkristo hayahitaji tu mwanzo mwema, bali pia mwisho mwema ambao ni tunu na matokeo ya uaminifu na uvumilivu. Hivyo Mkristo anapaswa kuchuchumiria tunu hizi. Ndiyo maana Mtakatifu Bonaventura anasema, taji huvishwa kwa watu wavumilivu tu. Waswahili nao husema, mvumilivu hula mbivu. Je, sisi Wakristo tujitayarishe kwa namna gani katika ujio wa pili wa Kristo? Mtume Petro katika waraka wake wa kwanza kwa watu wote, sura ya 5 aya ya 8 hadi aya ya 7, anajibu swali hili msingi akisema, muwe macho, kesheni, maana adui yenu Shetani huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Muwe imara katika imani na kumpinga, mkijua kwamba ndugu zenu pote duniani wanapatwa na mateso hayo hayo. Ndugu zangu, tumwombe Mungu atujalie kujiweka tayari kwa ujio wa pili wa Kristo kwa kupokea sakramenti za Kristo ambazo hutuimarisha katika safari yetu ya hapa duniani. Tumwombe Mama Bikira Maria atuombee hasa katika mwezi huu wa Rozari Takatifu. Pia tuwaombe watakatifu kwa namna ya pekee Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili Papa, ambaye leo kanisa linafanya kumbukumbu yake. Kesheni daima mkisali, kwa maana hamjui siku wala saa atakapokuja Mwana wa Adamu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Basili Mchiwa kutoka Jimbo Katoliki la Ifakara, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.